Mimi bwana niko hapa kama MC ambaye anawakilisha sherehe hii. Kwa majina anaitwa Joe Thomas ambaye ni MC wa sherehe hii. Sherehe hii inaitwa Endurance Moral, ikiwa na maana kwa ajili ya kuweza kuleta hali ya uhamasishaji dhidi ya hali halisi na maendeleo kamili yanayoendelea ndani ya kambi ya Nyarugusu kwa ujumla.
Na wewe kama MC wa party hii, unaweza ukatuambia kitu gani kuanzia maandalizi na mpaka leo ukachukua mic na kutangaza kwa ajili ya sherehe hii? Unaweza ukatuambia kitu gani ambacho umepitia, vitu vingapi na mpaka leo ukachukua mic ukaanza kutangaza show ya leo?
Changamoto ni nyingi sana ambazo tunazipitia kwenye kuandaa sherehe, kwa sababu kuna hali halisi kwanza ya kuweza kuchukua maandalizi dhidi ya ndugu zetu wale ambao kuanza kugawa kadi mpaka kwenda unahamasisha dhidi ya wale jamaa kuja kuhusika kwenye sherehe. Changamoto kubwa zaidi tunakuwa hatuna zaidi ya kuweza kukusanya zile kadi za wale watu ambao tulizitoa kwa ajili ya kuja kuingia kwenye sherehe. Kubwa zaidi kilichopo humu ni flavor, furaha na nini, ila kwa ajili ya changamoto ambazo tunakutana nazo na nini zinakuwa hazipo kiukweli, kwa sababu watu wanasherekea na kufurahia.
Labda tungetaka kujua kitu kimoja. Wewe kama MC, umepewa orodha ya watu ambao unahitaji kuwakaribisha. Inatokea labda mmoja hayupo, wewe unafanyeje?
Orodha ya watu ambao natakiwa niwakaribishe kwenye sherehe, mmoja anapotokea hata kama hayupo, basi lazima umruke na usogee kwa mwingine ambao yuko present kwa wakati huo, kwa sababu huwezi ukastopisha mlolongo wa taratibu na ratiba ambavyo ulivyoipanga. Kwa hiyo mtu akiwa yupo na wakati huo kabisa, wewe una uhakiki kabla hujafika hatua kwanza kutangaza yule mtu, ukiwa kama MC ni lazima uweze kuuliza kamati yako, mtu fulani ambao natakiwa nimfanye kwa muda huu yupo? Unapokosa uhakika wa kuhusu yule mtu, moja kwa moja haina hata haja ya kumtaja, unaruka na kuelekea kwa mtu mwingine.
Bwana, naona leo nakutana na MC mkubwa sana katika maeneo haya tunayoishi. Ila nitaka kujua kitu kimoja. Wewe kama MC, imetokea ghafla mwanga umezima ndani ya ukumbi, wewe unafanyaje kama MC?
MC, mwanga unapozima, kwanza hilo ni swala la kiufundi. Hivi ni vitu ambavyo vinatengenezwa na mikono ya mwanadamu, na mwanga unapozima hilo ni swala la kiufundi, na lazima baada ya mwanga kurudi uombe radhi kwa wateja wako na watu wako waliopo ndani ya mjengo, kwa sababu hili ni swala ambalo liko juu ya uwezo wako. Huwezi kukataza mwanga kuzima kwenye hitilafu unapotokea.
Basi tuambie kifupi kuhusiana na Agora, tuambie kidogo ili watazamaji wote wanaotuona waweze kuelewa Agora ni nini.
Agora kwa haraka haraka, Agora kwa urefu wake inaitwa Agora des jeunes intellectuels pour le développement social. Hiyo ni urefu wa Agora. Hii Agora ni ufupi. Agora ni kama nyumba. Neno Agora ni kama nyumba ambayo imebeba watu wanaohamasisha, wahamasishaji, waelimishaji. Ndio maana halisi ya Agora. Na Agora, lengo letu sisi kama Agora sio sherehe. Lengo la Agora ni kuifanya Agora ili ije kuwa shirika international kama ilivyo shirika la ARC. Lilianzishwa na wakimbizi 6 kutoka kambi ya Nduta, wakalikuza wakapata support kutoka Marekani, na leo shirika la ARC ni shirika kubwa ambalo linasaidia wakimbizi, linasaidia kupokea wakimbizi nje. Lengo letu sisi kama Wakongomani kwa Agora ni kuweza kusaidiana sisi kwa sisi kama wakimbizi na kuweza kutafuta support kwa wale watu waliopo nje ili waweze kutusapoti sisi kuivusha Agora ambayo tunaita ya vijana, kuwapush zidi ya kuelimisha kuhusiana na hali halisi ya tabia nchi, dunia tulionayo na mazingira tunayoyaishi kwa ujumla. Ndio lengo kubwa la Agora.
Asante sana kaka, nafikiri kwamba umetoa maelezo makubwa sana kuhusiana na Agora na tumeelewa mambo mengi sana kuhusiana na Agora. Ila tu kabla hatujaondoka kwako, maana wewe ni MC una mambo mengi humo ndani ya ukumbi, tunataka kujua wewe kama wewe baada ya party kuisha, ni kitu gani ambacho utakachoambia watu party inapoisha tu, ni kitu gani utaambia watu baada ya kumaliza party hii?
Pati kabla sijaimaliza, maana nikisema nimeimaliza itakuwa bado wale watu niko nao. Kumaliza pati ni kufunga maneno, kuzungumza na kuwashukuru. Lazima niwashukuru mafanisi wangu ambao wamekuja kujumuika pamoja nami, kile tulichonacho na sisi tumewapa. Kwa hiyo katika kufunga kwetu lazima tufunge na maneno, hakuna lingine zaidi ya kuwashukuru kwa ujio wao, kutukaribisha, usalama wao, pia na amani yao ambao wameilinda ili kujumuika pamoja na sisi kwa ujumla.
Basi labda mwisho kabisa, kama mtu ana party, labda wewe ni mtu wa Agora tu, labda kuna mtu yeyote ana party yoyote, labda ni harusi nini, anaweza akakuchukua, unaweza ukatoa support, au wewe ni wa Agora tu?
Mimi sio mwana Agora, mimi ni mwana Agora, memba wa Agora na vile vile ni MC wa Agora, lakini mimi ni MC nje ya kambi ya Nyarugusu. Mimi ni MC. Sherehe zangu sio hizi za kwenye namna hii. Mimi ni MC wa kwenye sherehe za harusi, ndo niko MC kwenye sherehe hizo. Kwa hiyo yote ambaye anaweza akanihitaji nje kwenye haya mazingira, kwenye harusi, kiukweli nisizungumze uongo, siwezi kuja.
Kwa ufupi. Lakini kwa yoyote ambaye anaweza kanihitaji yuko nje, naitwa MC Joe Thomas, napatikana Instagram kwa jina hilo hilo Joe Thomas. Pia namba yangu ya simu ni 0758 7851 44. Nasomeka kwa majina hayo, na yoyote ambaye anaweza kanihitaji kwa muda wowote kwa makubaliano, niko tayari kufanya naye kazi.
Asante sana, tunashukuru sana kaka.
Bwana, mimi pia nawashukuru sana. Sijui mnaitwa nani, blog kama blog?
Hii ni BK TV.
BIN K TV. Bwana, shukrani sana BIN K TV, na tunawashukuru pia kwa ujio wenu, kwa maana hata nyinyi mnaweza mkatufanya kile ambacho tunakifanya cha vijana kiweze kuruka na kusapotiwa na wadau waliopo nje na kwingineko, wajue Agora. Lengo letu ni lengo la kutaka kuifanya Agora iwe taasisi, sio kuifanya Agora iwe sherehe kwa ajili ya sherehe za watu kuja kulewa pombe na kuvuta shisha. Lengo la Agora ni kuhitaji kuvuta vijana tuwe nao kwa pamoja na kuifanya Agora iwe taasisi kama mashirika mengine, ili tuweze kuvuka kwenye hatua moja kuelekea kwenye hatua nyingine ya kusapotiana na vijana wenzetu.
Asante sana kwa muda wako kaka.
Bwana, pia nawashukuru sana BIN K TV, Mungu awabariki.
Asante sana.